Ninawashukuru kwa jinsi ambavyo mmeweza kuwa mmejiandaa kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninaamini ni siku ambayo pia itaingia katika historia ya chuo, na hasa ukizingatia yule aliyesema kwamba kuna wakati chuo hiki kilikuwa kinatoa ministerial, wakati ule hasa ilikuwa diploma, lakini baadaye kukawa na ukimya ambao hujulikani kwamba ulitokana na nini, na mwisho sasa wimbo umerudi tena ministerial. Na la kufanya tu ni kumshukuru Mungu ambaye ana kila jambo kwa wakati wake. Kuna wakati hapakuonekana kwamba pawe na neno ministerial, lakini basi hatimaye tumerudi pale tena. Tunawapongeza sana chuo kwamba wamechukua haraka haraka. Wazo hili tulilipitisha tu kwenye kamati yetu ya union ya mwisho wa mwaka jana, na haraka sana ikawa kana kwamba walikuwa wanasubiri lini watatangaziwa kuwa sasa waanze waruhusiwe kutoa mafunzo ya ministerial. Mwishoni nitatamka kwamba mafunzo haya yamezinduliwa rasmi, lakini niwatie moyo hasa wale mnaofanya ministerial, msijidharau wala mtu asiwadharau, asiwadharau mtu na msijidharau. Unajua, unaweza ukaacha kudharauliwa lakini ukajidharau, na ni mbaya zaidi. Nafuu kudharauliwa kuliko kujidharau. Laiti mngelijua kwamba hata mimi pia nilifanya tu ministerial diploma na nikachapa kazi ya Mungu miaka 10 vizuri sana, kwa kulingana na waliokuwa wananisema kwamba walikuwa wanaridhika na huduma yangu, na wengine jinsi Mungu alivyonitumia. Unajua, wakati mwingine niseme, wakati mwingine kadri ulivyo na elimu ndogo ndivyo ambavyo unakuwa mnyenyekevu. Tukubali tu ukweli, tukubali tu ukweli. Kadri unavyopata ka elimu, Mungu asipokuhurumia na kukusaidia sana na kukufungafunga kwa kamba, ndivyo ambavyo unaweza ukaharibikiwa ukadhani wewe ndiye wewe. Na kwa hivyo nilipokuwa ministerial, yana elimu ya ministerial, nilianzia kazi mtaa huu wa wakati ule walikuwa wanaita mtaa wa Usa River, yote mpaka kule Mererani, siku hizi nako ni mtaa, mpaka huku juu mpaka Ngarenanyuki. Baadaye wakaniambia sasa utakwenda kuwa mchungaji wa mtaa wa Moshi unaoanzia Hai karibu ufike Rombo. Na hapa nilikuwa na washirika wasiofika 100. Ninakwenda kwenye mtaa wenye washiriki mamia, kama sio 300, 600, wenye watu wa kila aina kwa heshima zao, madaktari wa KCMC, wengine wenye vyeo vyao. Kumbuka Moshi ni mkoani. Niliwaambia mmekosea, siwezi kwenda, sidhani kwamba ni mimi ndiye mtu sahihi, labda mmekosea, ombeni tena. Na mimi naomba. Kadri nilivyoomba na wao walivyoomba ndivyo walivyokazia kwamba unaenda Moshi. Baadaye ili wanizidi akili wakasema chagua, kama uendi Moshi uende Arusha. Arusha wakati ule ni Burka, na Burka ndio inayoshika yote Usa River mpaka Njiro mpaka Kisongo mpaka Ngaramtoni, ni makundi. Kwa hivyo mchungaji hasa ni wewe. Kanisa lilojulikana mji wa Arusha ni Burka peke yake. Yote haya ni vitongoji vya mji, ni vitongoji, nina maana ni makundi. Wakaniambia chagua. Nikakumbuka nilibatiziwa Burka. Nikasema hapa litatimia zaidi, nabii hakosi, hapati heshima kwao. Kwa hivyo nikasema, maana wale ambao nitaenda kuwaongoza ni wale walionipokea, sikuwa nabatizwa. Na sikubadilika sana nilipokuwa bado kijana. I mean, nilikuwa bado kijana. Nikamwambia basi kwa maneno yenu hayo acheni niende Moshi. Na nikawa Moshi kwa miaka 5. Na nakumbuka mmoja wa waliokuwa wana Mko vizuri? Unajua tumeanza na vitu kadhaa, kwa hiyo mnaweza mnajaribu la kuanza kusinzia. Na kwa taarifa yako nitaongea kirefu, maana nilikuwa nimejiandaa kuleta wachungaji na wito wa kichungaji, na sitapunguza kitu, maana sijui lini nitapata nafasi tena. Kwa hivyo cha maana cha wewe kufanya ni kujiombea kwamba usisinzie. Na hivyo nilipokwenda, nakumbuka afisa biashara wa mkoa alikuwa mmoja wa washiriki wangu, RPC mkuu wa polisi wa mkoa alikuwa mshiriki wangu. Sijazungumzia habari ya mainjinia, sijazungumzia juu ya madaktari wa KCMC, mahali ambako ilibidi niheshimu muda. Tayari nawapendekezea muheshimu muda, kwa sababu unaposema ibada inaisha saa 6 kamili, saa 6 kasoro dakika 5 gari la polisi liko hapo linamsubiri afande RPC limchukue, maana wanaamini na ninyi mnajua maana ya neno muda. Kwa kifupi, sikumbuki mahali Mungu aliponitumia vizuri kama Moshi. Kama hunielewi, pita Moshi kwa siri, uliza kati ya wachungaji waliochunga hapa. Sijasema mchungaji pekee aliyechunga hapa. Unajua wengine mna shida ya kuelewa Kiswahili. Nasema kati ya, nitajieni wachache, utashangaa hawataacha kunitaja. Kwa lugha nyingine, mpaka leo nikipita Moshi, wale wazee wazee wanasema mchungaji wetu amerudi tena. Bado wananitambua kama mchungaji wao. Lakini kwa sababu nilipojua ninakwenda huko, nilisujudu na kuomba maombi ya dhati. Mungu, kwa hakika bila mzaha pale sitaweza. Ni wewe peke yako, usiponiwezesha ninakwenda kuaibika. Na hivyo ninachojaribu kusema ni kuwatia moyo hao wa ministeri ambao baadaye tutasema tumezindua rasmi mafunzo yao. Usidharauliwe na usijidharau. Unaposikia wengine leo tunaitwa madokta, lakini tulikuwa ministeri. Si tayari napendekeza kwenu kwamba usibweteke hapo. Unasema mimi tu, mimi siwezi, mimi ni ministerio. Nani amekuambia umezaliwa ili uwe ministerio maisha yako yote? Hata mzee wewe hapo katikati. Mimi nimeenda kusoma shahada ya kwanza, nina watoto wangu wote. Kwa hiyo nilikuwa mtu mzima tu. Kwa hiyo huna kisingizio mzee. Nikasoma ya kwanza, Pastor Mambo huwa ananiambia ulienda kama uliyekuwa na hasira ya kusoma. Nikasoma ya kwanza, nikasoma ya pili, nikasoma ya tatu. Wengine moyoni mtakuwa mnasema kwa kuwa heri yako wewe, maana ulikuwa na wafadhili. Sikuwa na wafadhili. Nililipiwa tu degree ya kwanza 50%. Degree ya kwanza. Huko mbele ni Mungu tu alikuwa ananitafutia namna nafanya vibarua nasoma. Kwa hiyo inawezekana hata kwako. Inawezekana. Shida yetu ni kwamba tunakata tamaa mapema mno. Na tumeandika kwenye bongo zetu na vipaji vya nyuso zetu haiwezekani. Badilisha, weka kibao kinachosema inawezekana. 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 Usikae tu na katakata tamaa. Nakumbuka nilipokuwa namalizia udaktari, kijana wangu naye alikuwa anafanya masters, naye kwa kuhangaika na vibarua. Ninakumbuka akisema itabidi nikazane sana. Hakuniambia, alimwambia mme mwenzangu bwana ambaye tumeoa nyumba moja, alisema huyu mzee aisee atatutia aibu. Sasa nikifeli naye anafaulu na huko yeye ndiye baba. Si ni aibu hii ya kutosha kwa karne nzima? Itabidi nikazane alo. Kwa hivyo nikajua kumbe pia utawapa watoto wako changamoto. Unapojitahidi na Mungu anapokubariki unawafanya wapate changamoto. Bwana apewe sifa. Lakini wachungaji, nataka mjue, naongea na wote sasa, kwamba Uchungaji ministerial hasa ni sehemu ya kuandaa watu kuwa wachungaji. Niko sahihi? Na theology pia inawaandaa kuwa wachungaji. Na niseme ya kwamba uchungaji si ajira, sio kazi. Mkuu wa chuo ametaja hapa kwamba wengine wanaajiriwa hata wajamaliza, ni makosa. Na tutawajulisha ma conference kwamba wasichukue watu ambao hawajamaliza, maana ndio wanaoajiri. Conferences ndizo zinazoajiri. Lakini hata baada ya kuajiriwa, narudia, uchungaji sio ajira. Uchungaji sio kazi. Uchungaji ni wito. Na ndio maana nikasema kwa sababu sijui nafasi nitaipata lini, kwa jinsi ambavyo na majukumu mengi, itabidi niseme yote ambayo ningesema kama ningepewa kipindi darasani kwenu kwa nafasi hii hii, kwamba maana ya wito wa kichungaji ni nini. Kwa bahati mbaya, wachungaji katika kizazi chetu wameanza kusahau walio kazini na wanaojiandaa kwenda kazini. Wameanza kusahau mwito wao wa kichungaji. Na kumbe mnatayarishwa, ministerial mnatayarishwa, wa degree mnatayarishwa, wa diploma mnatayarishwa ili mkawachunge watu. Nilikuwa nawaambia mahali fulani, ni bahati mbaya sana kwamba saa zimekwenda mno, jua limekaribia kuzama, ni saa za jioni katika historia ya ulimwengu. Lakini wale waliopewa kuchunga wanavyofanya ni kana kwamba ni saa 3 au saa 4 asubuhi. Mwaka jana kulikuwa na maadhimisho, ili unielewe vizuri, ya miaka 500. Moses, ni kweli, ya matengenezo ya Martin Luther. 500 ya Martin Luther, matengenezo yake. Kama ungelisoma, huenda ni nani nilimpatia? Ni wewe nilikupatia yale madondoo. Si ni wewe tena, nimekukumbuka, ulidhani nitasahau. Itabidi nikuwajibishe kwa nia njema tu. Kama itakuwa vema, mkuu wa kitengo cha theology akikuruhusu, warushie hawa wasome. Naam. Ili wasome. Wanaadhimisha miaka 500 ya matengenezo ya Martin Luther, lakini kwa ujumla wake, na kueleza kwamba kwa kweli ni saa za jioni. Kwa ujumla wake ule mkutano ukijumlisha na kutoa jumla ya maneno yote ni kwamba walikuwa wanamlaumu Martin Luther. Wanasema hakupatia, yale matengenezo hayakuwa sahihi. Na madhehebu karibu yote wakatamka kwamba ni vema kurudi kwa mama yao. Si mnajua mama yao, kuna haja ya kusema? Warudi, naam. Warudi kwa mama yao. Halafu kakabaki kadhehebu katika mabano, maana sio kadhehebu. Wanaojiita Waadventista wa Sabato wao wanasema matengenezo ya Martin Luther yako vizuri, yanapaswa yasimamiwe. Lakini wakati huo wa saa za jioni hivyo, na wewe unayesomea uchungaji, hata mimi niliye mchungaji tayari, mchungaji Machumu unakumbuka, wewe si mwenye kondoo. Nilishasema na kurudia rudia sehemu nyingine, huenda hata umewahi kusikia. Kwa wafugaji wote, mwenye kondoo hachungi au mwenye ng'ombe. Yeye anakaa nyumbani, anawatuma vijana wakachunge, na jioni anategemea wawarudishe, na anasubiri aangalie vitu vitatu. Kama sio mfugaji, jifunze sasa. Moja, hawa kondoo je, wameshiba? Matumbo yametoka? Na kushiba ni pamoja na kupewa maji. Lakini namba mbili, je, Kuna ambao manyoya yanasimama kama ishara kwamba wanaumwa, wamevunjika miguu huko machungani? Namba tatu, idadi niliyokupa kwenda kuchunga ndio umenirudishia, au uliacha wengine wakaliwa na chui huku? Ninamuona Yesu akisimama kama mwenye kondoo kwenye lango la zizi, akiangalia wachungaji na wanaojiandaa kwenda kuwa wachungaji, wakirudisha kondoo nyumbani, maana jua linaenda kukuchwa. Na anapokagua vyote hivyo vitatu, kwa masikitiko yake anashangaa hapati sifa hizo kwa kondoo zake. Tukapewa kisa cha mchungaji mmoja kule Kenya, na nikaambiwa hata Tanzania wapo, sifikiri habari ya Kenya tu, ambaye amesahau kabisa mwito wake, na hivyo badala ya kuchunga anaona kamshahara akatoshi, si akaanza biashara ya kukusanya mahindi huko vijijini ili apeleke Nairobi. Si baada ya biashara kuchanganya na kichwa nacho kikachanganya, kwa maana ya kuchanganyikiwa. Na mwisho anajikuta siku moja, siku ya Sabato, na ni kisa cha kweli, anasimama stendi kama pale na washiriki kama Wangongongare, natoa mfano, wanapita waje kanisani na wengine waje kuabudu huku chuoni, lakini wanamshangaa mchungaji wao amevaa majins, maovaroli, Dr. Reg amevaa kana kwamba ni siku ya Jumanne au Jumatatu. Washiriki wanamuona kwa mbali, wanaulizana, wao wamebeba Biblia na lesoni, na huko anaimba siku sita zimepita, Sabato tena karudi. Wanaenda kanisani, lakini mchungaji amesimama stand. Wanamsogelea, wanaulizana huko wakimsogelea, ni mchungaji wetu yule, ni mchungaji wetu yule. Mwingine anasema hapana, mwingine anasema hapana, ni yeye. Wakifika, mchungaji anawatazama. Kabla ya kuwasemesha, wanamwambia mchungaji, mbona leo ni siku ya Sabato? Amepoteza wito na kichwa kikachanganya, kwa maana ya kuchanganyikiwa. Pastor, mbona leo ni Sabato huko hapa? Mchungaji anaja nyie mmechanganyikiwa kweli. Leo sio siku ya Sabato. Leo sio siku ya Sabato. Aliyechanganyikiwa ni nani? Hawajamaliza kuhojiana, lori lililokuwa limechukua mahindi kona nyingine linapita, inabidi aachane na washiriki, anapanda juu ya lori akauze mzigo wake. Wakati wengine wanachanganyikiwa wakisema matengenezo ya Martin Luther ndivyo hayakuwa sahihi, wachungaji wa Kisabato nao ambao ndio wenye nuru wanafika mahali wanasahau miito yao, nao wanafanana tu, huku wana ukweli, lakini wanafanana na wasiojua maana ya mwito walioitwa. Ninawatia shime, mkachunge kondoo mlizopewa na Mungu kuzichunga. Sikiliza kisa hiki katika Biblia, kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza sura ya 13. Wafalme wa kwanza sura ya 13. Natazama akatoka mtu wa Mungu. Naona bado watu wanafungua. Kama mmepata semeni amina. Natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu. Mtu yupi? Mtu wa Mungu. Kwa neno la Bwana akasema, ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatafanya nini? Yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyoosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, narudia, yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Bwana apewe sifa. Kwa hakika ni mtu wa Mungu. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali hapa. Kwa nini? Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Mpaka hapo mambo yanaenda vizuri. Kuna ambao wameanza kusinzia, eh? Hata nusu sijaanza. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, nabii mmoja mzee. Na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanao walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Na akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini namna gani? Alisema uongo. Kuna wanaoanza kuniombea, ndio shida. Nilijua tu, ndio maana nitamani ningeanza alafu tumalizie na mashairi yenu mwishoni na vile vingine vitamu vitamu. Anasema akarudi basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Basi ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana.
Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji. Hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Kuna mtu wa Mungu hapa, kama ambavyo Mungu anatafuta kujipatia watu wake hapa. Bwana asifiwe. Mungu anamtafuta mtu kati yenu ambaye atamtuma kwa neno lake. Sikiliza, anasema akaenda akatoa unabii kwa neno la Bwana. Unabii ambao haupindipindi, hauna kigugumizi, na anasema kwa ujasiri kama Mungu alivyomtuma. Anasema haya madhabahu haya, ili kuwa ushuhuda wa kile nitakachosema, yatapasuka na majivu yatamwagika. Alipokuwa anatoa ule unabii ukamuudhi mfalme, mfalme akanyosha mkono kwa mtu wa Mungu mwenye neno la Mungu, aliyekuja kwa neno la Mungu, akasema mkamateni. Mkono ukabaki hapo hapo. Ndipo analia. Kuna wengine hawalii mpaka mkono ukauke kwanza. Mtu wa Mungu, mlilie huyo Mungu wako. Sasa mkono wangu nitatembeaje mfalme, mkono uko hivi tu. Mlilie huyo, mlilie Mungu wako niponye. Angalau alikuwa na imani kwamba Mungu wa huyu mtu wa Mungu ambaye hata jina limefichwa anaweza akamponya. Na mtu wa Mungu akamlilia Bwana. Ndipo nikajua kweli huyu alikuwa mtu wa Mungu. Maana wachungaji wetu leo wakiudhiwa kidogo tu, haraka haraka anasema nitaona mpaka kesho kama mimi simtumikii Mungu aliye hai. Wengine ndio mnaenda kazini, wengine tuna visa vingi vya kutoka kazini. Tunafahamu waliosema hivyo, na kwa kauli yao hiyo mtu akaja akaugua homa isiyoeleweka na akafa. Chunga mdomo wako mchungaji. Ukishaitwa kwamba ni mtu wa Mungu, usipende tu kuropoka kama kijana wa barabarani. Maana unaposema kama mimi sio mtumishi wa Mungu na itokee, una maana unampa Mungu changamoto athibitishe kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini huyu akaomba mara moja, Mungu mhurumie. Ni kana kwamba anasema msamehe, maana hajui alilotenda. Na mkono wake ukawa mzima tena. Sasa ndipo mfalme yule yule aliyetaka mtu wa Mungu akamatwe, sijui angekamatwa angesema afanywe nini. Eti anageuka anajidai amekuwa mwema sana. Karibu basi ukale kidogo ukanywe. Mtu wa Mungu anamwambia, kazi niliyopewa, wito niliopewa si kwa ajili ya kula na kunywa, ni kwa ajili ya kusema ukweli kama ulivyo, kukemea dhambi kama ilivyo. Na nimeonywa nisile nisinywe, ndivyo nilivyoelekezwa. Na kwa hivyo nashukuru sana kwa ukarimu wako, lakini sijaelekezwa kula na kunywa. Nimeelekezwa kwamba nikishamaliza kutoa unabii, hata njia nibadilishe, nipite njia nyingine. Hapo akashinda mtihani. Hakula, hakunywa, na alitakiwa hata kupewa zawadi akazikataa. Lakini anatoka tu Mbele ya mfalme. Naunganisha visa kwa sababu ya muda pia. Baadaye anatokea, si tumesoma, unajua ametokeaje? Mzee. Na huyu mzee anasema, oho, wewe unasema ndio umemaliza ministerial na wamekupa mtaa. Unasema ndio umemaliza degree yako na wamekupa mtaa. Na unasema hata ulipokuwa chuoni walipokuwa wanazindua mafunzo ya ministerial ulionywa na mchungaji unayemuita mwenyekiti wa Ministerial Association wa Union, unasema ulionywa na sasa ndio umekuja huku mtaani kwetu. Hata mimi pia ni mtu wa Mungu, huwa nafunga mara 2 kwa wiki. Mimi pia ni mtu wa Mungu, ninasoma kesha la asubuhi, ninasoma lesoni, nimeshawaombea watu. Kwa hivyo pamoja na yote hayo unanieleza kijana, lakini hata mimi pia ni mtu wa Mungu. Tena anasema ni nabii. Achana na hayo, weka hapa, kula kunywa. Na sio kula kunywa, angalia dhiki ulio nayo, utakwisha wewe. Unahitaji chombo cha usafiri, utasagika kiatu mwisho na mguu nao utasagika. Unajua sio lazima wakupe chakula. Nani atakupa chakula leo na maji? Na kwa lugha nzuri kwamba kijana, umetukuta sisi ndio wazee wa hili kanisa. Yaani wewe hayo unayotueleza tunayafahamu siku nyingi. Sikiliza sasa tunachokushauri wewe sisi. Kaa kula vitu, acha uzembe. Ukiona wachungaji wanaotembea, mwingine alikuwa anatembea, nilikuwa natembea Usariva hapo, naenda mpaka Ngare na Nyuki kwa miguu, napita hapo. Naondoka saa 3, nafika Ngare na Nyuki kama saa 10. Katikati ya hao wanyama mnaowaona, labda kama hujaenda kuwatembelea, mimi walikuwa rafiki zangu. Kila leo mara kwa mara napita na waona kwenye uwanja wao, nawapungia, tunapungiana, naenda nahudumia, narudi. Naenda Alhamisi, Ijumaa nawatembelea washiriki wangu. Hawafiki hata basi 10 washiriki wenyewe unaohangaika nao hivi. Alafu Ijumaa nawatembelea, Jumamosi ninaabudu nao, naingiza ibada na hivi, Jumapili narudi tena. Njia ni ile ile, hakuna njia mbili. Hiyo hiyo. Siku nyingine nilikuwa na mchungaji mmoja mwanafunzi kama ninyi, nimemuomba kwamba twende huko. Tukirudi kana kwamba wanyama walijua leo na mgeni. Tulikuwa kama watatu wanne. Tunashangaa wamekatiza kwenye njia. Yule mchungaji kwa mstuko, mchungaji mwanafunzi akabaki anasema tembo, tembo, tembo. Namwambia sio tembo pastor, hao ni nyati, we tuendelee. Lakini kaona mwanamume ameloa kabisa, anatamani ingewezekana ningempendekezea angerudi tulikotoka. Kaambia acha, haya ndio maisha wanaishi. Twende. Nilipoenda Moshi nako hivyo hivyo, sina hata baiskeli. Baiskeli yangu ya kwanza wamekuja kunipa kundi fulani wakiniaga siku ya kuagwa baada ya miaka 5. Kwani hamkunipa mapema? Unaona washiriki sasa. Pastor Mashambo, profesa. Kwani wasinipe nilipokuwa naanza kazi hapo niitumie? Wanasubiri eti siku ya kuagwa ndio wanajidai wamechangamka. Mchungaji, tumefurahia huduma zako hapa. Tunakupa mwanapunda, mwanapunda. Kwani hamkunipa mapema? Nakumbuka mama mmoja mwema tu, na watu walikuwa wanatoa zaka kwa uaminifu, milioni na kitu ya wakati huo. Akasema, Pastor, tumechoka kuona unahangaika hivi kwa miguu, mara umetoka huku Majengo. Kama ungejua ramani ya Moshi ungenielewa zaidi. Kanisa liko Majengo, unaenda mpaka Pasua kule chini, karibu nataka kufika TPC kwa mguu. Hizi bodaboda mnazozifurahia leo hazikuwepo. Haisi nyingi nyingi hizi hazikuwepo. Vihaisi vya kuhesabu.
Taksi labda fedha utatoa wapi sasa? Akasema imetosha, hatuwezi kuendelea kuvumilia, tutazuia zaka tukununulie chombo cha usafiri. Nikamwambia mama, unaenda pabaya, haifanyiki hivyo, sio mpango wa Mungu. Acha viatu vikiisha, tutatafuta vingine. Uzuri mitumba naye ilikuwepo. Kwa hivyo kuna wakati utapendekezewa kula na kunywa kwa maana ya kusaidiwa katika dhiki yako. Na bahati mbaya, si ndio maana niliwaambia nitaongea kirefu, maana sina hakika nafasi kama nitawapateni lini tena. Kwa bahati mbaya usidanganyike, mishahara yetu ni midogo sana. Hata anayeongea na wewe, ninyi ndio mkiniona mnasema president wa union amepita. Lakini wanaohudhuria kamati zetu wanaelewa mshahara wangu na mchungaji wa mtaa inatofautiana tu kwa kitu wanakoita percentage, ambayo kwa kweli haileti tofauti kubwa sana. Sasa watakuambia mchungaji, sikiliza, punguza ujinga, unahitaji kuokolewa katika shida ulio nayo. Unajua hamtaelewa mpaka mpewe visa. Namfahamu mchungaji mmoja, sitataja wapi, msianze kusema hiyo tumefahamu, lakini ndani ya eneo la Union alipofika tu kwenye mitaa ya moja ya miji yetu, wakamwangalia wale wazee, manabii wazee huwa wapo tu. Ulifikiri huyu alipokufa wameisha? Wapo tu hata leo na wataendelea kuwepo siku zote. Wakamwambia, oh pastor, huna hata kachombo ka usafiri? Mchungaji wa watu akasema sina. Wakamwambia, sikiliza, mimi nitawaita tu wazee watatu wanne, tunakupa gari. Pastor kazi yake ni kusema Mungu awabariki. Lakini aliambiwa atoe unabii kwa neno la Bwana. Si ndio maana yake? Na ninyi kwamba mnatakiwa msimamie kwa neno la Bwana, ukweli uwe ukweli. Na waonya mkasimamie ukweli uwe ukweli. Sasa pakawa na shida kwenye kwaya. Mchungaji akasikia mwenendo wa kwaya hii si mzuri. Akafuatwa na nabii. Akaambiwa hii maneno hii usio ya kupeleka kwenye baraza, tunamaliza wenyewe tu wazee. Mchungaji akasema, lakini mbona si utaratibu? Unajua ukishaanza kupokea, ngoja nimalizie kisa kwanza. Mchungaji akasema hata kanuni ya kanisa isemi hivyo. Wakasema kwani inasemaje? Sisi ni manabii wazee tunaijua pia hiyo kanuni. Akawaambia kanuni inasema ni baraza la kanisa ndilo linalojadili matatizo kama hayo mazito niliyoyasikia. Sipendi kuyataja matatizo gani. Sio baraza la wazee. Hapana, hapana, hapana. Wakang'ang'aniza kwamba asipeleke, naye akang'ang'ania akapeleka. Kufupisha kisa, lilipoenda kwenye baraza na watu wakapewa, wakanidhamishwa. Unajua kunidhamishwa, kuwa disciplined. Ndio ulikuwa mwisho wa habari ya gari. Hivi umesikia nimeongea nini? Ndio ulikuwa mwisho wa habari ya gari. Mwingine alipokuwa tu ndio mgeni kwenye mtaa mwingine. Nazungumzia kula na kunywa. Na huku Mungu amekuonya usile usinywe. Akifika tu anatembelewa na mzee, huwa wapo tu na bahasha. Halafu anamwambia pastor, aliweka appointment, nimekuja tu kukujulisha kwamba tunafurahi umekuja hapa, umeletwa hapa na sisi ndio wazee wenyewe hapa na tunafurahi kukukaribisha. Hiyo bahasha hiyo utaifungua baadaye, maana ni ya kwako.
Kwa sababu amezoea kuongozwa na Roho wa Mungu, mtu wa Mungu aliyetumwa kwa neno la Mungu kwenye mtaa. Usifikiri habari ya kutumwa iliishia hapo. Roho akamsukuma kwamba fungua. Akaifungua. Anakuta cheki ya milioni 20. Si neema tupu hiyo? Upewe nini? Na huna hata baiskeli. Na umeletewa na hukuomba. Si ungerudi tu chumbani kusema Mungu wetu na wewe usifiwe. Maana wewe unatenda maajabu. Unajibu maombi kabla hayajaombwa. Ulijua nitahitaji usafiri. Na una wazee wako kila mahali wenye huruma kwa watumishi wako. Napendekeza utafute kuongozwa na Roho wa Mungu. Maana vingine unavyotumia akili kurationalize, rationale, utakosea. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayejua kile kilichofichwa nyuma ya jambo ambalo wewe hujui. Yule mchungaji akamwambia kwa ujasiri, kama huyu alivyojitahidi kwa mfalme, baadaye akashindwa. Na kisa kinasema aliposhindwa aliishia kuliwa na simba. Na Biblia yangu na yako inasema shetani kama simba angurumaye anazunguka amtafute mtu wa kummeza. Akasimama kwa neno la Bwana. Haleluya. Asema, tangu lini mzee umejifunza kuwapokea na kuwasalimu wachungaji kwa njia hii? Akafunga ile cheki, akaombea, rudi, ni ya kwako, rudi nayo. Ikawa signal kwa mtaa mzima, tumepata mchungaji. Bado hujaelewa kisa. Hazijapita siku nyingi, mchungaji akagundua katika kuchunga kwake, kumbe huyu mzee ana wake wawili. Mnashangaa, mtayakuta hayo mtaani. Subiri uone. Na inaelekea, ingawa hakuna aliyetamka, kila mchungaji aliyeletwa pale alipigwa cheki. Na mzee anaendelea kuwa mzee wa kanisa na anaendelea na wake zake. Na hivyo anashangaa kwa mara ya kwanza kwamba anakataje cheki? Huyu naye ametoka wapi? Hajakaa sawa, mzee wa watu anapigwa kufutwa kanisani. Du, mtaa ukasema hatimaye tumepata mchungaji. Hata fulani amemfuta. Siri ya cheki hawaijui. Lakini kwa vyovyote walihisi kwamba huyu amekuja akiwa tofauti na wale tuliowazoea. Mbona wao walikuwa wamfuti na tulijua ana wake wawili? Nabii mzee anasema kula hii, acha ujinga. Baadaye ninakopenda kisa kinavyoishia ndivyo ndio naipenda zaidi. Yule mzee baada ya kufutwa, shida yetu tunapofuta hatutembelei tena. Kwa anatembelea familia fulani jana, wakawa wanalia jinsi ambavyo mmoja wa wanafamilia amefutwa na kwa hasira nyingi na kutangaziwa hata zaka yako na sadaka hatuitaki. Kana kwamba hiyo zaka kwani unaletewa wewe, analetewa Mungu. Huwa anapendekeza kabla hujamfuta, na ndivyo mama wetu anavyosema, hujamfuta mtu mtembelee kwanza. Muonyeshe upendo. Muonyeshe jinsi ambavyo kanisa na wewe mchungaji bado wanampenda. Halo? Huna habari kama Mungu angekuwa na namna ya kumtenga mwenye dhambi na dhambi ili aangamize dhambi peke yake, amwache mwenye dhambi, angefanya hivyo. Kinachofanya mwenye dhambi aangamie ni kwa sababu dhambi iko ndani yake, kama petroli ndani ya pipa. Utachomaje petroli ndani ya pipa? Nachukua petroli kama mfano wa dhambi, alafu pipa lisiungue? Kama angeweza kuitoa dhambi, narudia, aiangamize dhambi, lakini mwenye dhambi amuokoe. Amini usiamini, Mungu angefanya hivyo. Si amewaumba kwa sura yake?
Na una hasira na wenye dhambi kuliko Mungu mtakatifu na aliyeumba. Anamwangamiza mwenye dhambi kwa sababu mwenye dhambi ameachagua kukumbatia dhambi na inashindikana kuangamiza dhambi bila mwenye dhambi kuangamia. Hiyo theology ni ngumu hiyo kuelewa. You don't need a master's kuelewa hiyo. Very simple. Lakini tunapofuta sisi ndio wachungaji wenyewe. Kwanza unapandisha hasira kabla ya kufuta. Profesa wangu mmoja alikuwa anasema when sinners meet, sparks. Maana anayefuta ni mwenye dhambi, anayefutwa ni mwenye dhambi. Wanapokutana cheche za moto zinatokea. Ndio tu unachofanya. Hasira yako ni kwa sababu ni ushahidi kwamba hata wewe mwenyewe ni mwenye dhambi. Huwezi kumfuta mtu huku unampenda, unamhurumia, una rehema, ili uwe umemfuta mpaka ujenge na hasira. Hata ukimwona anapita njia hiyo, mchungaji unapita njia nyingine. Kwani mmegombana nini? Yesu amegombana na dhambi. Hajagombana na kanisa, amegombana na dhambi. Dhambi ndio inamfanya afutwe. Hasa hasira yako inatoka wapi? Kama kuna mtu anahitaji kutembelewa, nimebadili somo makusudi maana ndio mahali penyewe. Kama kuna mtu anahitaji kutembelewa zaidi na kuonyeshwa kupendwa, ni huyu mwenye dhambi aliyefutwa. Hiyo wengi hawaipokei. Si mnaokolewa kwa matendo? Akijua kwamba nimetenda kosa, dhambi, nimezini, ndio maana kanisa linanifuta. Hawanichukii, wanachukia dhambi yangu. Na kutiwa moyo kwamba nyosha mambo yako urudi. Si wengine hata akiendelea kuhudhuria kanisani unatamani umwambie, na wewe umefuata nini humu? Umeshafutwa, unafuata nini humu? Kwa hiyo yule mchungaji akaendelea kumtembelea yule mzee na kumtia moyo. Sikiliza. Yule mchungaji, yule mzee akaja siku nyingine kama alivyokuja siku ya kwanza kuleta cheki. Anakuja tena kwa appointment akiwa amefutwa, na anakuja ili amwambie mchungaji, sikiliza, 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 unayejiandaa kwenda uchungaji. Mungu akubariki pastor. Kwa mara ya kwanza nimepata mtu ambaye hapendi vitu, anaipenda roho yangu. Umeniokoa. Nitanyosha mambo yangu nisimame vizuri mbele za Bwana. Lakini itahitaji mtu ambaye anakwenda kulingana na neno la Bwana na sio kutafuta kula kula. Na hivyo yule mchungaji akapendwa sana. Ninatamani kati yenu ama ninyi mtakapokwenda mlete tofauti. Tuache tabia ya kutafuta tu, kutafuta kuwafurahisha watu. Tuna shida, mkuu wa kitengo cha theolojia. Ikiwa kuna shida tulio nayo leo ni ya wachungaji ambao hawasemi kwa neno la Bwana, hawatamki kwa neno la Bwana, wanatamka kile ambacho washiriki na vile vizee vinabii wanapenda kusikia. Na ukishazoea kula kula, ndipo ambako husemi tena Biblia yasema hivi. Roho ya unabii inakazia, kanuni inasema. Unabadilika, unaanza kusema wazee, hapo ni kwenye baraza. Hebu hapo tutumie akili kidogo. Tutumie akili, tutumie akili, tutumie akili. Una akili wewe kuliko Biblia. Ukishashindwa kuongozwa na vitu hivyo vitatu, Biblia, roho ya unabii, kanuni za kanisa, chochote kingine unachofanya ni batili. Huna hekima wewe kuliko Biblia, kuliko Mama White alivyoonyeshwa, kuliko kanuni za kanisa ambazo pia zimeombewa na ndio zinatumika.
Si nimependekeza kwamba ukatumie hivyo? Acha kusema mimi nadhani hapa, mimi nadhani hapa, mimi nadhani hapa. Hayo mambo ya nadhani hapa hutatokeza. Na hao hao washiriki wanaokushabikia watakugeuka muda si mrefu. Na huwezi kuthamini hivyo ikiwa huna muda wa kutosha na Mungu. Huna muda wa kutosha na Mungu. Kwa hivyo ni lazima uwe mtu ambaye una thamini muda wako na Mungu. Wachungaji wengine ambao wamejifunganisha na majukumu matakatifu wamepoteza ufahamu wote wa nini maana ya kuangalia roho kama watu ambao lazima watapaswa kutoa hesabu. Wanafanya haraka katika mambo yasiyo ya busara. Hawana utambuzi wa kuona kile ambacho harakati zao zisizo na busara zinafanya, kwa sababu hawaongoki kila siku. Si mnaelewa maana ya kuongoka kila siku? Wale ambao wana ujasiri mdogo sana wa kukataa mabaya, au ambao kwa uvivu au kukosa shauku hawafanyi jitihada za dhati katika kutakasa familia au kanisa la Mungu, wanawajibika kwa uovu ambao unaweza kutokea kutokana na kutokujali wajibu wao. Imeelewa hicho? Tunawajibika kwa maovu ambayo tungeweza kuyachunguza kwa wengine kwa kutumia mamlaka ya uzazi au uchungaji kana kwamba matendo yalikuwa yetu. Patriarchs and Prophets kurasa 578, Pastoral Ministry kurasa 209. Anasema wachungaji wengine ambao wamejifunganisha na majukumu matakatifu wamepoteza ufahamu wote wa nini maana ya kuangalia roho kama watu ambao lazima watapaswa kutoa hesabu. Wanafanya haraka katika mambo yasiyo ya busara, hawana utambuzi wa kuona kile ambacho harakati zao zisizo na busara zinafanya, kwa sababu hawaongoki kila siku. Na huwezi kuongoka kila siku kama huna muda wa kutosha wa maombi. Hauongoki kila siku kama huna muda wa kutosha wa kusoma neno la Mungu na roho ya unabii. Na wanasema kimtokacho mtu ni kile kimjazacho. Kama huna muda wa kutosha wa kukaa miguuni pa Yesu, ndio utaishia kufanya yale ambayo unayo ya kawaida. Si niseme tu hapa kwamba wachungaji wetu walio sio wengi, lakini baadhi siku hizi wanakwenda kuhubiri, na wakati mwingine hawana hata aibu, tumeketi hapo na badala ya kuhubiri wanafanya entertainment. Moses, unakumbuka? Naja kukukumbusha. Wanahubiri tangu mwanzo mpaka mwisho, na haijalishi ni kanisani, haijalishi ni kwenye effort, ni entertainers, comedians. Si ungesomea ucomedian basi. Vichekesho. Kondoo za Mungu wamekaa na njaa wiki nzima. Wanakuja wakisema leo angalau naenda kulishwa. Analishwa vichekesho. Kuna watu si wa imani yetu wameambiwa Wasabato, ukitaka ujumbe wa Biblia wenyewe usiogoshiwa nenda kwa Wasabato. Anakuja kupokea vichekesho. Effort watu Mungu amewaalika, Roho Mtakatifu amewaleta ili wape ujumbe, unawapa vichekesho. Mimi ningehubiriwa na mtu mchekeshaji nisingekuwa mshiriki wa ile kanisa. Bahati nzuri kuna makabila ambayo unapowachekesha unazidi kuwaudhi tu. Kina Sabaya, Pastor Machumu unawafahamu. Lakini yule mzee siwezi kumsahau, marehemu Fares Muganda, baba yake Baraka Muganda. Anasema niliwahi kuhubiri New York, Nilihubiri London, alafu linasema ndio. Nilihubiri Cairo, neno la Mungu likawachoma Arabu, wakavua viremba wakagaagaa kwenye mchanga. Ndio, neno la Mungu ni upanga ukatao, unagawa mafuta na nyama. Wakampokea Yesu Arabu. Yesu wangu ana uwezo. Hata wewe si ungeongoka tu. Hiyo sauti tu na hiyo introduction tu, hapo bado hajaanza kuhubiri. Moses hapo hajaanza. Anapasha moto tu kibweta. Anasema wananiita mwaye chunguza maandiko. Ndio. Ambaye nilihubiri New York, nilihubiri London, nilihubiri Cairo. Na watu wakajitoa, wakaacha matendo yao maovu. Maana wengine wakitoka kazini wanakwenda kwenye baa, wanakamatwa na wanawake wajanja, na huku nyumbani watoto wanajifunika miguu ya suruali na mikono ya shati. Si nikitoa wito wengine tunawabatiza upya. Kuna vichekesho hapo, dokta, kuna vichekesho hapo. Kuna vichekesho hapo. Si unasema mwisho nikamwandikia kwenye kisanduku chake cha maswali. Sasa wewe tukuite nani? Nabii au tukuite nini? Maana hana muda wa matani, ni ujumbe ujumbe. Na hapo anatembea na kanzu kwenye gari lake za kubatizia. Miaka ya 74 ya Arusha, kanisa liko Burka tu. Kubatiza watu 70 miaka hiyo ni 700 ya leo. Yule mzee anatembea na kanzu zake, anatoa ujumbe kama ulivyo. Afu linafanya hivi macho refu jeusi. Yaani kisha muona Yesu, mtu wa pili mbinguni kumtafuta ni wewe mzee, mtu wa Mungu. Hana muda wa vichekesho. Mtu wa Mungu uliyetumwa kwa neno la Mungu huna muda, hupaswi kuwa na muda wa vichekesho. Ndio unaweza ukatoa kisa. Maana kwenye homiletics wanasema namna ya kushika audience yako ni kuwafanya wafurahi kidogo. Lakini you can't afford kuwa na vichekesho throughout. Unaanza tu na kwa kichekesho ili wavutiwe kusikiliza ujumbe, tayari unaendelea kwenye kazi, kwenye business. So wengine ni entertainers. Anasema wanasahau kwamba tutatoa hesabu ya hizo roho tulizokabidhiwa. Hujanielewa? Ulipochagua kwamba unasomea uchungaji ndio ulikosea kabisa. Maana sasa utaulizwa roho yako, kama umeoa utaulizwa ya mke, kama una watoto utaulizwa ya watoto mmoja mmoja. Haitoshi, utaulizwa hao washiriki mmoja mmoja, kama wamepotea kwa uzembe wako wa kutowachunga vizuri na kubaki kuwachekesha. Hiyo nilishawasomea. Na wewe ni mama White. Wachungaji wanapaswa kufanya kazi kwa bidii kwa wale ambao ingawa majina yao yamo kwenye orodha ama katika vitabu vya kanisa hawajashika dini, na kwa wasio na Kristo. Ni kutokana na ukosefu wa Ukristo katika maisha ya nyumbani kunakosababisha ukosefu wa nguvu katika kanisa. Si nimekupa kisa cha yule mzee nabii wa Mungu anayeleta cheki. Kama ni mzee wa kanisa utaniambia jina lake aliko kwenye vitabu. Lakini kuna Ukristo hapo kama anaishi na wake wawili. Anasema moto ulio nyumbani kule kwenye vikanisa vyao vya nyumbani. Kama wana maombi nyumbani, hawana shida kuja maombi ya Jumatano, hawana shida kuja kufungua Sabato. Kama makanisa ya nyumbani, kila nyumba ni kanisa lina moto. Siku ya Sabato ni kuunganisha mioto yao na huo moto baada ya kuunganishwa sio moto tena, ni mkubwa mno. Lakini watakuwaje na joto ikiwa haya yanayofuata yafanyike? Ile tulimaliza. Ni kutokana na ukosefu tayari.
Hebu wote wawe makini jinsi wanavyoweka uhusiano kati ya Mungu ambaye ni mwalimu na mtendaji mkuu na watu wake. Tunapaswa kuona na kutambua kazi za majaliwa, providence yake, na kuitii mamlaka yake. Hebu kila mjumbe wa Mungu, ndio ninyi hao, ajihusishe na kazi yake maalum na kuto kukimbilia kazi ambayo ni katika kufuata maamuzi ya fikra na nadhani na mawazo yake mwenyewe. Hebu wajumbe wa Bwana waende kwenye kiti cha rehema, ndio sisi, ili waweze kupokea hekima na neema ya kumjua Mungu na kuelewa kazi zake. Maarifa ya Mungu yatawapa akili urari, balanced minds, na maamuzi angalifu, sound judgment, ili kwamba wasitende kwa michemko na kwa wakati huu muhimu wa historia ya dunia. Na alionyeshwa kwamba Mama White anasema Bwana huwathibitisha na kuwajaribu wote ambao wamejiita kwa jina la Kristo, hasa wale ambao ni mawakili katika idara yoyote ya kazi yake. Muunganiko na kazi maalum ya Mungu kwa wakati huu inaambatana na wajibu mkubwa, na dhamana ya nafasi ya juu ya madaraka imeshikamana na wajibu mkubwa zaidi. Ni kwa jinsi gani unyenyekevu na unyofu vingehitajika kwake yeye aliye na nafasi hiyo? Jinsi gani muhusika angekuwa na hofu na kuto kujiamini? Na kwa umakini jinsi gani kutoa sifa zote na shukrani kwa Mungu? Ukishazoea kukaa miguuni pa Yesu, wewe wakikutafuta wanakupata tu miguuni pa Yesu, kwenye maombi, kusoma neno la Mungu, kusoma roho ya unabii na kanuni za kanisa ili uelewe kanisa lake linaendeshwaje. Kama ndiko unakopatikana siku zote, uko tu hapo, uko tu hapo. Unyenyekevu uhitaji kuuliza utapatikanaje, utaukua nao tu, na hekima ya Mungu utaipata tu, maana haitakuwa wewe tena isipokuwa Yesu ambaye atakuwa amejaa ndani yako. Kwa hiyo kucheua kwako utakuwa unacheua tu yale ambayo Yesu ndiye anayapenda. Unapofungua kinywa, unafungua tu kinywa chenye baraka, chenye neema, maana hekima yako itakuwa ni hekima ya Yesu. Tunakaribia wakati wa hukumu, na wale wanaobeba ujumbe wa onyo kwa ulimwengu lazima wawe na mikono na mioyo safi, sio kula kula kwa manabii wazee. Lazima wawe na uhusiano hai na Mungu. Mawazo lazima yawe safi na matakatifu, nafsi isiyo najisika, mwili, nafsi na roho kuwa sadaka safi kwa Mungu, vinginevyo haitakubalika. Huduma yako haitakubalika kama wewe mwenyewe moyoni umejaza uchafu, mikono yako ni michafu, miguu yako ni michafu. Hata huduma yako haitakubalika mbele za Mungu. Baadaye sasa anasema, usisome kwanza maana utaelewa. Wachungaji vichekesho au wachekeshaji na wanaozunguka zunguka kula. Unajua ukishaanza kuzoea kula na wanakuhurumia kwamba usiteseke sana mchungaji, mara umeletewa kasuti, mara umeletewa kakuku, mara umeletewa hiki, wewe ni kuletewa tu. Baadaye utake usitake utashangaa, narudia rudia tu ili ingie. Utashangaa ufuati tena Biblia inataka nini katika uchungaji wako, roho ya unabii inataka nini, kanuni za uchungaji inataka nini, mafunzo yote walimu hapa wanayohangaika kukupatia unayaweka nyuma, maana lazima sasa utende kama wanavyotaka hawa wanaokuletea vitu. Na hivyo huna ujumbe tena, umekuwa mjumbe asiye na ujumbe. Utake usitake utakaukiwa, na watajua kwamba umekaukiwa. Hata siku ya Sabato kuhubiri kwako ni vichekesho tu, mara sijui sungura akapanda juu ya mgongo wa tembo, ili iweje?
Katika safari yao ya kwenda mbinguni, apande asipande, inawasaidia nini? Sasa Mama White anasema hivi, huwa anaogopa sana hii sehemu. Baadaye hao hao unaowaongoza kwa kuwafurahisha, si ni vizuri tuwaonye mapema kuliko kuja kukuonya umeshatumbukia? Watafika mahali, Mama White anasema watu wanaona kwamba wamepotoshwa, wanawashutumu wachungaji kwa kushindwa kuwaongoza katika kuungama. Hao watu wote kwa uchungu wanaungana katika kuwashutumu wachungaji wao. Wachungaji wasio waaminifu wametabiri mambo laini, wameongoza wasikilizaji wao katika udanganyifu mtupu. Umati mkubwa umejaa ghadhabu wa hao washiriki sasa. Alafu wanasema tumepotea na ninyi ndio sababu ya uharibifu wetu. Nao huwageukia wachungaji hao wa uongo, wale ambao waliwavutia zaidi, watatamka laana mbaya zaidi juu yao. Mikono ile ambayo iliwapa taa zenye sifa, iliwapa zawadi, sasa itainuka juu kwa ajili ya uharibifu wao. Great Controversy, ukurasa wa 88. Si umemwelewa Mama White? Anasema hii mikono inayokupongeza leo unachekesha, na kwa bahati mbaya hao ndio wanaoitwa sana. Mito mingi tunaipitisha hapo Union. Mito mingi, mito mingi. Oh, huyu anaitwa huku, huyu anaitwa kwenda kuhudumu, huyu anaitwa kwenda kuhudumu. Upakiwa na kitu, juma la maombi, huyu huyu. Sijui nini, huyu huyu. Sio wakati wote, sijasema wakati wote, lakini mara zingine ukichunguza vizuri ni wachekeshaji. Sasa inafika mahali hawezi kukemea dhambi tena. Mtu anavunja sabato, mshiriki anavunja sabato, unaishia ameshindwa kufunga hata kazi zake, maana si alijua hilo duka ndiko alikokupatia suti. Hasa ukikuta alijafungwa, una nguvu ya kusema mzee, mbona sabato imeingia hujafunga na suti ziko tu hapo zinaendelea kuning'inia, na huenda hata utapewa nyingine ya pili. Itafika mahali utajikuta unalainisha. Na anasema ujumbe mlaini. Ah mzee, kumbe bado ulikuwa hujafunga. Na hapo ni saa 1 na kitu. Kumbe saa 1 na kitu jioni. Sabato imeanza saa nyingi. Mzee, lakini usijali, unajua hii safari ya mbinguni ni ngumu. Ni kutiana moyo hivyo hivyo, ni kutiana moyo hivyo hivyo. Unashangaa kulikuwa na mzee mmoja kila siku ya Sabato ndiye anakunywa dawa ya kuharisha. Kila Sabato yeye ndiye anakunywa dawa ya kuharisha. Sasa utashangaa anafanya mambo ya kijinga badala ya kufanya mambo ya maana. Anatoka kanisani huyo anasafiri. Huna nguvu tena. Ukitaka kumalizwa nguvu, baki kutembelea manabii, baki kupokea pokea. Utafika mahali lile ambalo ni dhambi utalijustify, utalihalalisha kwa kusema hapana, huu ni udhaifu tu. Sasa anasema Mama White, nikazie hao watu hao unaoshindwa kuwa na neno lenye nguvu, unabii wa kweli mbele yao, ili usiharibu reputation, usiharibu heshima yako, usiharibu jina, uendelee kupendeka. Najua mengine haileti maana kwenu, maana bado hamjaenda hata kazini, lakini si nafuu mngeonywa kabla hamjaenda, ili uende ukijua. Na wanawasubiri. Hata wengine utashangaa wanasema wanamaliza lini? Tuleteni machumu huku. Maana yule alafu wanajua kupendekeza vizuri. Natoa namtaja tu kwa sababu rafiki yangu. Wanasema yule tu peke yake, eti peke yake ndiye anayeuweza huu mtaa. Kumbe tafsiri yake ndiye tutaweza kumpeleka tunavyotaka sisi. Mama White anasema mlango wa rehema ukishafungwa watajua kwamba wamepotea. Au ulikuwa hujui hilo kwamba mlango wa rehema ukishafungwa wa kupotea atajua anaenda kupotea.
Anasema ile ile mikono aliyotumia kukupongeza, asante mchungaji, hatujapata mchungaji kama wewe, wewe ni mtu wa pekee. Mchungaji wetu jamani. Ile ile mikono iliyokuwa inakuletea zawadi wataitumia kunyanyua mawe na kukuponda. Sio mimi, ni Mama White. Labda umkane leo kwa sio nabii. Watachukua mawe kuniponda. Ulikuwa president wa union, lakini ambaye husemi neno la kuonya. Si unajua siwezi kwenda kila mahali. Lakini Januari tumezungukia wachungaji wa union nzima. Machumu wewe si shahidi bwana. Kila mahali. Nimeanzia Same, tumeenda Kigoma, tumetoka Kigoma, tumeenda Mwanza, kule Geita, mkutano wao ulifanyikia Geita, tukamalizia Musoma. Kila mahali kuwaonya wachungaji kama ninavyowaonya ninyi, mna bahati mnaonywa mapema kwamba acheni kutafuta kubeba laana. Kuna siku mtalipa kwa kushindwa kwenu kusimamia kundi kama mnavyotegemewa na mwenye kundi. Nina haja ya kurudia mwenye kundi ni nani? Ni ushawishi ambao mhubiri anatakiwa kufanya katika huduma yake. Kazi yake mchungaji sio tu kusimama kwenye mimbari, inaanzia tu hapo. Anapaswa kuingia katika familia mbalimbali na kumbeba Kristo huko, kubeba mahubiri yake huko, kuyachukua katika matendo yake na maneno yake. Anapotembelea familia anapaswa kuulizia hali yao. Je, ndiye mchungaji wa kundi? Kazi ya mchungaji si yote inayofanyikia kwenye mimbari. Shuhuda za Kanisa, gombo la pili, ukurasa 618. Na kazia hilo, na siko mbali na kumaliza. Kwa hivyo nisikilize kwa makini. Unajua shida ambayo wao watu wanapata, wanadhani naendelea, na inaponoga nasema Bwana wabariki. Shida nyingine wachungaji tulio nayo, tuko bize mno. Wengine ndio hao wanaenda kukusanya mahindi, wengine ndio hao wanalima majaruba ya mpunga kuongeza ongeza kipato. Lakini kusema kweli, kazi ya kwanza ya mchungaji, kuna watoto hapa, maana kuna kisa nataka kutoa ambacho kama mtoto yupo hata stahimili. Kazi ya kwanza ya mchungaji si hivi, mnanisikia? Sio kuhubiri mimbarani. Tena nafahamu nukuu ya Mama White akisema ni afadhali mchungaji ashindwe kuhubiri mimbarani, lakini asishindwe kutembelea watu kwenye nyumba zao. Tunamfahamu mchungaji mmoja ambaye baada tu ya kupelekwa kwenye mtaa wake mpya akaanza kutembelea. Sasa hivi anaanza kupita mara ya pili. Zaka imepanda kwa milioni 80 na hajamaliza hata mwaka. Watu wanahitaji kutiwa moyo. Wakitiwa moyo nao wanatafuta, nao wanajisikia wajibu wao kwa Mungu wao ni nini. Lakini wachungaji wako bize mno na vitu vyao vingine kiasi hawana muda wa kutembelea. Mchungaji wa mtaa huu ni nani? Haya, kwa vile hayupo, haya sio vizuri kumsema. Ningeuliza mara ya mwisho profesa alipotembelewa kama familia au Dr. Arego ni lini? Si unajua mimi nimekuja kutembelewa juzi kwa mara ya kwanza. Juzi juzi tu hapo. Kuna mahali ushirika wangu upo na mimi napaswa kutembelewa na kutiwa moyo na mtu kuomba na mimi. Hivi mnaelewa hicho ninachoongea? Tena mimi ndiye nahitaji kutembelewa kuliko mshiriki wa kawaida. Maana safari zangu ni nyingi, kwa hivyo familia yangu inahitaji kulelewa vizuri zaidi. Maana sina muda nao vya kutosha. Tunaelewana? Mnanisikia? Mama mmoja alikuwa ameolewa, nitawapa visa viwili. Alikuwa ameolewa na ndoa ile ilikuwa bado changa. Ghafla mume wake akamwendea shemasi. Ni kisa cha kweli. Shemasi, unisaidie, ndoa yangu ina shida.
Ndoa yangu ina changamoto. Shemasi anakuja, anamwambia, anakuja maana amealikwa. Unisikilize vizuri. Anasema kuna shida gani hapa nyumbani? Mzee kama kawaida wanaume anaharakisha kuripoti. Huyu mwanamke tangu nimefungiwa ndaye ndoa, nilishirikiana naye kimwili ule usiku wa kwanza tu, shemasi nihurumie kabisa. Usiku wa kwanza tu anaanza kunukuu mafungu. Na Paulo amesema ni afadhali mtu kuoa kuliko kuwaka tamaa. Sasa huyu ananiletea shida, nitaendelea kuwaka tamaa. Shemasi anamgeukia yule mama. Mama, si ndio maana nikauliza kama kuna watoto hapa. Ni kweli unamnyima mwenzako chakula cha ndoa? Yule mama akasema ndio. Shemasi akasema basi usiendelee kufanya hivyo. Na mafungu hapa yametolewa mengi. Tuombe, huenda ni shetani anataka kuvamia ndoa yenu mapema. Saa ingine huyu jamaa anasingiziwa vitu vingine. Shetani, kila kitu shetani. Vitu vingine ni common sense tu, hata sio shetani. Anasema tuombe. Wakaomba wakaondoka, hakuna mabadiliko. Mzee wa kanisa naye akaletwa. Kufupisha kisa, hakuna mabadiliko. Siku moja huyu bwana alipokuwa anapanda kitandani, akashangaa chini ya godoro anaona mpini wa panga. Ha, panga chini ya godoro, akalichomoa, limenolewa. Wanasema ukitaka kujua imenolewa, hata ukijaribishia kunyoa ndevu inanyoa. Anamwambia mke wangu, panga la nini? Anamwambia acha kunihoji. Namna gani? Akalichukua usiku huo huo karibu saa 6. Anaenda anamwamsha mchungaji. Na mchungaji anayeamshwa alikuwa profesa wangu. Na hivyo ni kisa cha kweli, maana ilimpata akiwa mtaani. Halafu anagonga kwa mchungaji saa 6 karibu 7. Profesa, mchungaji, nina maana ya huyu nani, huyu mshiriki anasema, mzee, pastor, amka. Mchungaji naye anasema, nani huyu? Who is this knocking at this hour while I'm resting? Nani ananisumbua saa hizi wakati nimepumzika? Naye mshiriki anasema, nafuu wewe una rest, mimi kidogo ningekufa usiku huu. Heri yako unazungumzia habari ya kupumzika. Wakatoka usiku huo. Anamwambia twende tu ukaone pastor. Na panga analo, angalia ili panga. Ningekufa, ni Mungu tu ameniokoa. Anakuja na lile panga, anafika nyumbani. Mungu akawa mwema, yule mama akafungua mlango. Alipofungua, mchungaji, nasema mchungaji anayejua maana ya uchungaji, huyu amekuja na panga na mashtaka. Akaliweka panga pembeni, akasema, madam, tell me what is the problem? Kuna shida gani mama? Kwa sauti nyororo safi isiyo na lawama wala kuhukumu. Anasema, anamwambia niambie kuna nini? Yule mama anasema, mchungaji, kwanza anavuta hapo, mchungaji, kwa mara ya kwanza na mimi nimepata mtu anayeniuliza kuna nini. Na ukweli ni huo pastor, kwa kweli hilo panga nilikuwa nimeweka chini ya godoro, angeanza tu kusinzia ningemmaliza. Mchungaji anaendelea, pole pole mama, sorry madam, sorry madam, calm down, calm down madam, what is the issue? Pole mama, kuna nini?
Anamwambia, sikuwahi pasta kusipata mtu anayeniuliza shida ni nini. Amekuja mzee na shemasi na Biblia, kitabu cheusi kwa pani, ni kusoma mafungu na kunilaumu. Amekuja mzee wa kanisa vivyo hivyo, kusoma mafungu na kunilaumu. Kwa mara ya kwanza, Mungu akubariki pasta, wewe unaniuliza kuna nini? Sikiliza pasta, maana we ni mtu mwema. Mama anasema ndoa changa. Nilipokuwa na umri wa miaka 13 nilikuwa naenda kuchota maji, nikabakwa. Wale wanaume wakanijeruhi vibaya. Nikaja nikapona. Siku ya ndoa, tulipofungiwa ndoa, mme wangu huyu hapa, huyu, na ana bahati ningemaliza usiku huu. Akacheza ule mchezo kwa rafu mno. Ninyi ni watu wazima, mhitaji kuniuliza mchezo gani. Rafu mno, akanichubua yale makovu. Kwa hiyo tangu hapo nikimwona, na hapo anataka anyanyue ile panga, tena ana bahati leo. Anasema nikimwona na ninakumbuka alichonifanyia usiku ule wa kwanza, sina hamu na tendo la ndoa. Pastor anamgeukia yule jamaa, ipi wewe tangu umemoa, you are such a foolish man. Yaani umeoa hata hujui mke wako historia yake kidogo amepitia nini. Si ndivyo tunavyofunga ndoa mara zingine? Watu wanaoana hakuna anayemjua mwenzake historia, hata hukutafuta historia yake. Ungekufa kwa upumbavu wako. Na yule mama anasema, na kweli ningemua, maana niliona njia ya kumaliza hii kesi ya kutembelewa na mashemasi na wazee kunihukumu kunihukumu kunihukumu, ni nimalize ijulikane hayupo. Swali kubwa, kama huyu mchungaji asingeenda, nazungumzia kutembelea, ama niweke hivi, unadhani yule mama baada ya kuhubiri kwako unawashika watu mkono pale mlangoni, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, waliobakwa wakiwa na miaka 13 wakaja wakachubuliwa siku ya ndoa, watakueleza hapo mlangoni, hapo watakueleza. Lakini kama wangetembelewa nyumbani na huyu shemasi anayekuja kuhukumu na mzee wa kanisa, badala ya kuhukumu angetembelea. Maana kumbuka wameenda kwa sababu wameitwa. Lakini ingekuwa na mazoea ya kutembelea, huyu mama angepata nafasi ya kueleza haya mapema. Nazungumzia umuhimu wa kufanya nini wachungaji? Mtakapoenda kazini, shindwa kila kitu, lakini usiache kutembelea. Dada mwingine, shida yenu mtakayopata na visa vingi. Yeye alibatizwa. Baada ya muda usio mrefu akawa haonekani kanisani, na alikuwa mbali na kanisa. Lakini jirani yake huko, alikuwa na jirani mshiriki wa siku nyingi. Alipoulizwa akasema, oho, mnaniuliza nini? Yule ameharibika, ameharibika. Yaani leo ndio mnaamka. Siku hizi anali mwanamme, linaenda jioni, linalala usiku kucha naye, asubuhi linaondoka. Ha! Jamani, mbona alikuwa anampenda Mungu sana? Amepoa haraka namna hii. Shemasi mkuu akaja, amemwambia, twende shemasi, utahakikisha utakaa kwangu, utabana, utamuona. Shemasi amefika saa za jioni kweli kama alivyoripoti. Wako hapo, kagiza kanataka kuingia. Anamwambia angalia, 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 muone yule. Anamuona jamaa linakwenda. Baadaye akasema, umeelewa? Tulale hapa, asubuhi utamuona. Asubuhi nayo hawakuamka mapema. Alipoamka wanaona tena kweli mwanamume anafanya nini? Anatoka. Shemasi analeta mbele ya baraza. Anasema, jamani, kuna ajenda za kupoteza muda.
Hii haina haja kupoteza muda. Ushahidi wa watu wawili, mnataka nini zaidi? Nimeona mubashara kwa macho yangu mwanamume akiingia na mwanamume akitoka. Haraka sana baraza linapitisha matatizo ya washiriki. Wanaokubali kwamba afutwe, tusipoteze muda na yeye ajenda jamani, ina ushahidi wa kutosha, wainue mikono yao. Wengine wanataka kusimama kwa vidole. Futwa. Nani wataenda kumpelekea barua? Mzee utakwenda na huyo mama, wamama wawili na mzee, maana jambo zito. Wanakuja. Wanapofika, yule dada anawapokea. Nazungumzia umuhimu wa kutembelea. Anawafungulia. Wanachoshangaa, mbona hata hakasiriki wala hastuki? Wanaingia, karibuni viti, watu wa Mungu, karibuni. Kumbuka wamekuja na nini? Na barua ya kumfuta. Watu wa Mungu, Mungu ni mwema, amewaleta salama. Kabla hatujaendelea na mazungumzo, naomba tuombe kidogo. Mungu wangu na Baba mwema, we ni Mungu wa miujiza. Nimeugua hapa kiasi cha tajiri wangu aliyeniajiri, employer wangu, kunitafutia daktari ambaye amekuwa akija kunitibu sindano jioni na asubuhi. Hatimaye Mungu wangu umewaleta viongozi wangu wa kanisa. Kanisa langu limenikumbuka tena Baba. Wewe ni Mungu mwema. Hata zile zaka niliyokuwa nashindwa kuipeleka kwa ajili ya kuugua, wamekuja watakaonisaidia kuipeleka. Wabariki miguu yao, maana ni watu wema. Baada ya ombi, ile barua ya kumfuta mtampa hamtampa? Na aliposema amina, akaenda kuleta bahasha ya zaka nyingi. Yule jirani hakutembelea, shemasi alipopewa habari hakutembelea, mchungaji anayekuja kukalia baraza hakutembelea. Kumbe mtu wa watu ameugua sana kidogo afe. Na waliyesema ni mwanamume anakwenda kulala ni daktari anaenda kutibu, na bahati mbaya hawakumuona akiondoka baada ya kutibu. Asubuhi anarudi kutibu, hawakumuona kwamba amekuja, hakulala pale, amekuja na ameondoka. Wachungaji, shindwa kingine lakini tembelea. Kutembelea nyumba kwa nyumba kufanya sehemu muhimu ya kazi ya mchungaji. Anapaswa kuzungumza na wanafamilia wote kama wanaishi sawa na ukweli au la. Ni wajibu wake kuthibitisha hali yao ya kiroho, na anapaswa kuishi karibu na Mungu ili aweze kutoa ushauri, kutia moyo na kukemea kwa makini na katika hekima. Anapaswa kuwa na neema ya Mungu ndani ya moyo wake mwenyewe na daima akitazama utukufu wa Mungu. Upungufu wote na uhafifu umekataliwa katika neno la Mungu. Mazungumzo yake yanapaswa kuwa ya kimbingu, maneno yake yamekolea neema. Namaliza. Si nimekazia vya kutosha jamani. Jua chakula kikiwa kingi watu baadaye wataanza kuvimbiwa. Baada ya kusema mama yetu anavyosema, Margaret Thatcher aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza anasema uwe na nidhamu, discipline, kufanya kile unachojua ni sahihi na muhimu. Ingawa ni vigumu, ni barabara kuu ya fahari, kujithamini na kuridhika binafsi. Hamjamuelewa. Anasema kile unachoona, utakachoona ni sahihi kama mchungaji, hata kama hakitawafurahisha wengi, Hata kama hakitaonekana vizuri, hata kama kitawafanya wasikuone wakupendwa sana. Ndio maana nasema ni vigumu, lakini hiyo ni barabara ya fahari. Utakapoongoza hapo, utakapopewa, utakakofanya kazi kwa kujali maadili na sio kuzoeazoea kula kwa vinabii vizee na kuvunja miiko ya kichungaji. Unajua, kama utakumbuka kichwa cha masomo yangu haya niliita uchungaji na wito wa kichungaji. Utakapozingatia wito wako kama mchungaji na ukasimama katika zamu yako kama yule mtu wa Mungu na kukataa tangu mwanzo mpaka mwisho, kama alivyokataa kwa mfalme, laiti angekataa na kwa huyu nabii mzee, baadaye utajisikia fahari moyoni. Utasema nimefanya kazi ya Mungu kwa namna ngumu, kwa mazingira magumu, lakini nina amani moyoni. Inanikumbusha nilivyokuwa najibu watu walipokuwa wananiuliza, natoka Usariva naenda kule juu kwa Ranga, nimefunika koti, nimevua nafunika kichwa, na katai hakabanduki. Maana Wasabato wanaamini katai ndio siri ya utakatifu. Sasa utakaondoaje? Halafu nimechoka, jua limechoma, koti nalo limefanya mkono umechoka kushikilia, maana hata mwavuli sina. Unakutana na mtu anakuambia, nazungumzia maneno ya Mama Margaret Thatcher, Pastor, kazi inakwendaje? Unaionaje kazi? Najikuta unajibu ni ngumu, lakini nafurahia. Ni ngumu, lakini namna gani? Nafurahia. Huwezi kukataa kwamba ni ngumu, lakini una self satisfaction. Unakuridhika moyoni kwamba nimeifanya bila mikono michafu. Paulo anamwandikia Timotheo akisema, angalia mwito wako, uifanye kazi ya Mungu bila lawama na bila mawaa. Aka kazee nako kanaitwa Mahatma Gandhi, ndiye founder ama baba wa taifa la India kama Nyerere Tanzania. Anasema hivi, ninampenda Kristo, siwapendi wa Kristo. Wakristo wako ni tofauti na Kristo. Umeelewa anachosema? Anasema, unajua huyu mzee alikuwa mwema sana, na watu wakadhani ni rahisi kumbatiza. Ndipo akajibu hivyo akasema, Kristo sina swali naye, nampenda na mafundisho yake nayapenda, lakini shida ya Kristo, Kristo hana wafuasi. Akaambiwa, lakini ni mamilioni duniani leo. Akasema, nasema Kristo hana wafuasi. Badili sema nampenda Kristo, napenda mafundisho yake, lakini hana watumishi. Kwa maana ya kwamba alikuwa disappointed, alivunjwa moyo jinsi wa Kristo wanavyoenenda, hawamwakilishi Kristo. Wachungaji, natoa wito kwenu ya kwamba nendeni mkamwakilishe Kristo mwenye kondoo, ili Kristo anaposimama na akatazama akiwa juu jinsi wale aliowaita, na ndiye amewaita, ndio maana ameamua kusomea uchungaji, wanavyochunga kondoo zake, Kristo wangu atabasamu aseme, wale jinsi wanavyochunga, hata mimi mwenyewe ningeenda kuchunga, ningechunga vivyo hivyo. Kondoo zake zinalishwa, zinashiba. Kondoo zake zinahudumiwa, waliovunjika miguu wanagangwa. Kondoo zake zinarudi kwa idadi ile ile aliyokukabidhi. Na unajua, ngoja nimalizie hivi ili usisahau.
Wafugaji wanajua, mchungi aliyechunga vizuri, jioni anaporudisha ile mifugo nyumbani, utasikia baba mwenye mifugo anasema, huyu kijana amechunga vizuri sana leo. Kondoo au ng'ombe wanarudi nyumbani wakirukaruka, maana wamefurahi, wameshiba, hawaumwi. Anasema, mleteeni yale maziwa aliyowekewa tayari, ambayo waliobaki nyumbani hata hawakupewa kuyanywa. Ninamwona Yesu akisubiri kusema, mchungaji mzuri mwaminifu akaribishwe katika furaha ya Bwana wake. Mvikeni taji tena yenye nyota nyingi, maana amefanya kwa uaminifu. Wachungaji, nendeni mtakapomaliza mafunzo mkafanye kwa uaminifu. Na kwa maneno haya nitamke sasa basi rasmi ya kwamba mafunzo ya ministerial natamka rasmi yamezinduliwa, na Mungu awabariki.